Na jambo la aondoke kwenye hali ya kujaribu na kushindwa. Unajua iko hivi, kuna mwingine, kuna katika nyama hii na wagawia tule tufurahi, lakini nina Yesu aliye bora kuliko hizo nini nyama. Kuna doctrine za kujazwa Roho Mtakatifu, kuna doctrine ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba haupo. Sijaelewa sana kule sasa hivi kule kwa wenzetu kule Bukoba, maana wale kidogo wamekaa kama wazungu wale wa mjini wale, hata kama unataka kwenda nyumbani kwake kwa polisi, ukienda tu wewe kwa dharura pale, unaweza ukakuta hata kama anakula asikufungulie geti, maana umekuja bila nini. Lakini ukija Usukumani, hata kama umewakuta wamekaa pale, wewe ukiingia na kukaa na kuanza kula, unasema huyu ndiye binadamu. Alafu hujasalimia, unaambia ngojeni tule kwanza, alafu utasema huyu ndiye mtu. Maana kwenye msosi wanapenda washirikishane, lakini maeneo mengine msosi tu ni shughuli, utafungiwa mlango. Kwa hiyo lazima uyasome mazingira kila eneo. Haleluya! Sasa yule anayekulea anatakiwa kushirikisha huo uzoefu, taarifa, ujuzi na mahusiano, kujiamini, busara na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Maana akajaribu na kushindwa na kushindwa. Sasa twende, kuna maswali mawili muhimu mlezi kuuliza. Vipaumbele vyako ni vipi? Uko pale, vipaumbele vyako ni vipi? Unataka ujue vitu gani anataka vifanyike katika kuwezesha hiyo huduma, katika kuwezesha hayo malengo yake yapi, ili yule mtu atoke pale alipo, azifikie ndoto zake, ayafikie maono yake. Usimwache tu peke yake anahangaika. Kuna watu wanahangaika peke yao. Kisukuma kuna no way. Wala kinachoeleweka hakuna. Yaani anafurukuta furukuta pale, lakini hatoboi, anashindwa. Apatikane mtu wa kumsaidia. Haleluya! Ile neno nachokiongea, najenga mahusiano, muwe walezi. Usimwachanize huyo uliyemsendi, uliyemtuma. Haleluya.